Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha leo cha kuzungumzia kuhusiana na afya ya mfungaji, na tunazungumzia siku hii ya leo baada ya kuzungumza mmeng'enyo wa vyakula unavyokuwa. Vyakula vingi tunavyokula vinaingia katika mwili wa binadamu. Vipo ambavyo vinavyoenda kutumika moja kwa moja katika kazi zako za kila siku, lakini zile ziada ya vyakula ambavyo tunavyokula huwa vinaenda kuhifadhiwa katika mwili wako. Vyakula vya aina ya wanga vinahifadhiwa katika mfumo wa glycogen, hasa katika maeneo ya ini na maeneo mengine. Vyakula vya aina ya protein pia vinahifadhiwa katika mwili wako kama protein, lakini vyakula vya aina ya fats pia vyenyewe huwa vinahifadhiwa katika mwili wako kama mafuta. Sasa mwanzoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu anapokuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza njia ambayo ni rahisi na nyepesi sana ya matumizi ya vyakula ambavyo tumevihifadhi katika miili yetu. Cha kwanza ambacho huwa kinatumika ni kwamba ni kile chakula ulichokula. Kwa mfano, umekula chakula jana usiku. Unapokuwa umekula chakula jana usiku, kinaingia, kinafyonzwa kuja katika mwili wako, kinakuwa katika damu. Ndio maana unaona ukishakula kiwango cha glucose katika damu yako inakuwa inapanda. Inapanda kwa makusudi kwamba ili iweze kuzunguka mwili mzima kukupa nguvu za kuweza kufanya kazi vizuri. Unapokuwa tumefunga mwezi wa Ramadhani, matumizi ya glucose yanakuwa makubwa kwa sababu unakuwa mtu hujala kwa muda mrefu. Kwa hiyo unatumia chakula chako cha glucose chote mpaka kinapokuwa kinaisha. Kinapokuwa kimeisha chakula cha glucose, Mwenyezi Mungu ameweka mechanism kwamba kinatakiwa kifuate chakula cha mafuta. Mafuta ambayo yamekuwa yamehifadhiwa katika maeneo tofauti tofauti ya mwili wako yanaanza pia na yenyewe kuwa yanaanza kutumika. Kwa hiyo mafuta yanaanza kutumika kidogo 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 mpaka yenyewe yanakuwa yameisha. Yanapokuwa yameisha mafuta, Mwenyezi Mungu amejalia katika mwili wako, yaani baada ya kama wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, baada ya kuwa mtu umefunga ile mfululizo ipasavyo, sasa mwili unaanza kutengeneza mekanizmu ya kufanya protini ambayo pia ilikuwa imehifadhiwa katika mwili wako na yenyewe kuanza kutumika. Vyote hivi vinavyokuwa vinatumika vinatengeneza njia ya kuja kuleta glucose katika mwili wako ili uweze kupata nguvu. Kwa yote tunapozungumza mwezi wa Ramadhani, moja ya faida kubwa sana mtu ambaye anayoipata ni matumizi ya vyakula vyake ambavyo vilikuwa vimehifadhiwa katika mwili, sasa vinaanza kutumika ili vitoke, na mtu huyu kama alikuwa ni mzito, alikuwa ni mnene, ataanza kupungua. Lakini haitoshi tu hivyo tu kwamba ni kwa unene na kwa uzito, lakini hata vile vyakula ambavyo kama vilikuwa vina madhara katika mwili wake vitaanza kutoka na kuondoka taratibu taratibu mpaka mtu huyu anapokuwa Ramadhani inaisha na yeye vitu hivi vitakuwa vimepungua sana. Kwa hiyo hizi ni mechanism, hizi ni njia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitengeneza katika mwili wako, kwamba unapokuwa umekosa glucose, Mwenyezi Mungu anasababisha mwili wako unakuja automatically unatengeneza njia ya kuyeyusha mafuta. Baada ya kuwa umekosa mafuta, basi na yenyewe inakuja inafuata, inakuwa ni protein. Kwa baada ya protein, ukiwa umekaa kwa muda mrefu sasa hauna chakula kwa muda mrefu, inakuja katika ile stage ambayo inaitwa ni starvation. Yani starvation ni kipindi ambacho sasa protini zimetumika, yani wanga imetumika, mafuta yametumika, na baada ya mafuta kutumika sasa inakuwa inafuata ni protini ambayo inakuwa inatumika na yenyewe. Sasa protini yako inaweza ikatumika ile ambayo ni ya chakula, lakini ikaenda mpaka protini ambayo sio ya chakula, yani ile ambayo inayotengeneza misuli. Misuli yako yote ya nyama unaziona katika mwili wako ni protini. Kwa hiyo mtu ambaye anafika katika level sasa anaanza kutumia mpaka misuli yake, hapo tunaweza kusema kwamba yupo katika starvation. Huyu ameanza kuisha kabisa mwili wake. Kwa hiyo hii inakuwa tena sio faida, bali inakuwa ni madhara yake yeye huyo mtu. Kwa hiyo hatutaki tufike katika hiyo level ya kuwa na starvation, lakini kwa kawaida mtu ambaye ametumia glucose itaisha, itakuja mafati itaisha. Akisha kuwa amepunguza hivi vitu viwili katika mwili wake, basi hata faida nyingi sana ataanza kuziona katika mwili wake katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Naomba leo niishie hapa ili kesho tena tukutane inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuzungumze zaidi kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukapata faida nyingi sana za mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu